Khali bana bakhambere ndalatsia. Yesu asifiwe. Mimi ninaomba tu Mungu ampe neema wana Mukuru Region kwa assembly zote. Kuna ule alikuwa na tamaa ya kutoa na hajatoa. Wacha Mungu abarikishe. Usione ya kwamba uko upweke, hauna. Uko hoya hae, hauna. Mungu anaenda kukufungulia. Yesu asifiwe. Na Mungu anasema ako ndani yenu. Huyu Yesu hako ndani yenu. Baba yake hako ndani yenu. Na ako ndani ya assembly zenu. Kuna yule hata hana watu kwa assembly. Ako yeye na mke wake peke yake na watoto. Lakini ameguza hii kazi. Asione ako peke yake. Huyu Yesu ako ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu kwa miguu yako.
Kwangu. Ni lini, lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu.
Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu?
Haleluya.
Nataka niguze pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Nataka niwatie moyo hata mimi siku ya leo. Najua ya kwamba dunia hii inapita na wanadamu na vitu vyote, lakini neno la Mungu halitapita. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kuna wale watu wamejikaza. Nasikia leo mchungaji amezungumza kitu tukiwa katika gwaride, akasema ya kwamba wana wa Israeli kwenda katika safari ya Misri walitoka watu wengi sana, lakini wachache waliofika.
Aha. Yes. Aha. Kabisa.
Maana waliovumilia ndio waliofika.
Aha.
Mimi nataka nikutie moyo ndugu yangu ama dada yangu, huenda hata wewe ni mama yangu.
Yes, yes.
Nataka nikutie moyo, vumilia, vumilia, usihofu, usikimbie.
Yes.
Sema amen. Usikimbie, maana huenda pale mahali ambapo unapokimbilia ndio mahali ambapo kuna shida zaidi.
Yes.
Afadhali mahali ambapo unapotambua unaweza uenda upande wa kushoto. Afadhali mahali ambapo unapojua unaweza enda upande wa kulia kuliko mahali ambapo unatabiri tu, ni heri ningeenda mahali fulani. Na kuambia dada yangu, vumilia. Huenda huu ndio wakati ambapo Mungu anataka kukushukishia neema. Huenda this is the right time that God wants to release his blessings unto you. Huenda huu ndio wakati ambapo umengojea muda mrefu, but mimi nakutia moyo, nakutia moyo. Kuna matanga mbele zetu, usikufe moyo, usivunjike moyo, jikaze, jikaze, maana Mungu hatazami, hana haja na vile vitu ambavyo uko navyo vingi, bali Mungu ako na haja na moyo, moyo ambao ni wa kuvumilia, moyo ambao ni wa kuvunjika. Sema amen. Sema amen. Vumilieni tu dada zangu, sisi sote tuko katika safari hii, sisi sote tuko katika hali ya kuvumilia. Si kwamba ati kwamba tuko na vingi ndio sasa tunaweza toa, hapana. Si kwamba tuko navyo tumeziweka, lakini kuvumilia tu, ni kujikaza tu. Jikaze tu dada yangu, jikaze tu mama asema jikaze. Najua kwamba umejitolea mfuko wako ukaamua kwenda mission. Jikaze tu, unaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Najua kwamba umejitolea hata umelipa rent. Kuna mtu mahali hapa amejitolea mwezi huu, yeye peke yake ndio amelipa rent. Hajasaidiwa na mama assembly, hajasaidiwa na pastor, hajasaidiwa na mshirika yeyote, lakini alijikaza tu, ni yeye mwenyewe. Na kuambia usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. God has a reason. Mungu ako na sababu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesaya alinishimune. Mungu ako na sababu, usikufe moyo. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Oh, kuwa tuna imani. Huenda nitaomba machache, lakini kuwa tuna imani katika ile machache. Huenda nikaomba mengi, but God has the reason for everything. Maana Mungu hataki hata mambo mengi, hataki yale mengi. Anataka kile kimoja ambacho ni cha usaidizi. Sema amen. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu Mwenyezi Mungu, mbele zako naleta ibada hii. Napotaja ibada, nataja washirika wote wa Mukuru Region, wakiwemo wachungaji, Wakiwemo hata mama assembly, wakiwemo vijana wote. E Mungu wa majeshi, wanajikaza kwa ibada hii. Hali ni ngumu, wengine hawana mahali pa kuguza. Tazama e Baba, kuna makanisa sasa kwa sasa hata zingine zimefungwa, hatuna uwezo Baba, lakini sisi twajiweka mbele zako, maana tunavumilia tu, tunaamini ya kwamba ipo siku, my God, my Father, my Redeemer, ipo siku Baba yangu, ipo siku unaenda kutenda muujiza. Wacha tu wakatembea katikati ya baraka. Tunatoka mahali hapa tunaenda kwa matanga kusaidiana, lakini sisi wenyewe Baba hatuna uwezo, bali tunajua kwamba wewe ni kimbilio letu. Mfalme ajabu, tunapoanza siku ya kesho, kuna huyu mama hana mahali pa kuguza, kuna huyu mzee hana mahali pa kuguza, kuna huyu kijana hana mahali pa kuguza, lakini babangu anapotoka mahali hapa, hata mimi, maana mimi ni mwanadamu, sijui kula anakoelekea, lakini wewe nakutuma tu mtangulie, akatembea katika uwepo wako Yesu Kristo. Chochote atakachokiguza Bwana unakitambua, ukutane naye kwa kuwa unaweza. Babangu, mimi sina cha kuomba wala sina cha kusema, maana mimi mwenyewe sina hata usaidizi, lakini babangu natambua ninapoita kwako kuna msaada bora, maana wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mshauri wa ajabu. Hata zile boma ambazo zilizovunjika, zile ndoa zilizovunjika Baba, kwa ajili ya gharama ya maisha, kwa ajili ya ukosefu wa fedha, kwa ajili ya uchumi wa kitaifa, e Mungu Baba, zirejeshe, maana unajua na uko na hesabu ambao watakaifikia. Baba, tunasema ni asante. Sijaomba Rabi ukatuombee kwa jina safi la Yesu Kristo, naomba hata na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.